Waswahili wanasema ukiona kiza kimetanda mbele ujue asubuhi imekaribia. Hatupaswi kuishi maisha ya kinyonge, kwa sababu wakati ule 2019 ilikuwa mtu akiweza kuteuliwa na mgombea wa chama kingine akiondolewa, huyo anapita moja kwa moja. This time around hatujamaliza, hatujafanya nini? Twendeni tukapiga kura tarehe 27. Kuna mgombea wa Chadema, hakuna mgombea wa Chadema. Ukienda ukakuta mwenyekiti wa mtaa yuko peke yake CCM, chini kuna kamanda mmoja anaitwa Hapana, piga kura kwa Hapana. Peoples. Kuna kamanda yuko pale anaitwa nani? Hapana. Shughulika na Mahintarahamwe, hakuna namna. Piga kura ya hapana. Ukikuta mgombea huyo huyo mmoja wa Chadema, mpigie kura. Ukikuta mgombea wa Chadema una uhakika kabisa unamfahamu, maana nina wasiwasi wakishajua kwamba, kwa sababu hawa hawaoni shida kufanya dhambi, wakiona kwamba mmeitika kwenda kupiga kura za hapana, wanaanza kuswitch majina ya watu wao, wakaweka bendera ya Chadema. Ukifika pale unajua ni Chadema. Piga kura kwa mtu unayemfahamu. Unayefanya nini? Unayemfahamu. Na kwa sababu ni uchaguzi wa level ya chini kabisa kwenye mtaa, najua tuna shughuli nyingi za kufanya, najua tuna kazi nyingi za kufanya, najua tuna maisha magumu, lakini katika kipindi hiki cha siku 7, at least kwa siku moja, jipe muda wa kufahamu mgombea wako, hata kama hutampangwa kumchagua, mfahamu ili tarehe 27 ukamalizane naye kwenye box la kupiga kura. Peoples, ndugu zangu, Chadema tunapigwa vita nyingi sana, tunaumizwa kila mahali, na wengine wanashindwa kuvumilia maumivu, wanaunga juhudi. Ni wasii wakazi wa mkoa wa Iringa na manispaa, chama chenu kiko salama manispaa ya Iringa. Chama chenu kiko salama. Chama chenu sisi tutaendelea kukiandaa, na kama mjumbe wa kamati kuu pekee katika mkoa huu, mimi najua historia ya watu wa Iringa. Nyinyi ni watu majasiri. Iringa sisi tuna historia ya kipekee kwenye nchi hii. Tunapofanya maamuzi, tusifanye maamuzi kwa kukata tamaa. Tufanye maamuzi tukiamini kwamba huu ndio msimamo wetu na hii ndio asili yetu. Hatujawahi kuperekeshwa na wala sisi sio mandondocha. Hatulazimishi kuchagua mgombea ambaye hatumfahamu wala hana maslahi na maisha yetu. Nendeni mkijua kwamba viongozi mliowasikia, iwe ni Waisimani, Kalenga, Mufindi, Mafinga, Kilolo, sisi tutaendelea kukilinda chama hiki kwa gharama yoyote, kwa levo ambayo Chadema imefikia kama chama cha siasa. Hakuna chama cha siasa kimewahi kukua kufikia hadhi ambayo Chadema tumefika. Hiki sio chama cha kufa kama vile vya TLP na vyama vingine. Hiki hakiwezi kufa, never and ever. Awepo Mbowe, asiwepo Mbowe, awepo Lissu, asiwepo Lissu, awepo Sosopi, nisiwepo, hiki chama ni maisha ya Watanzania. Tumeshavuka level. Tumeshavuka level ya kutegemea personality. Tumeshavuka level ya kumtegemea Mlema. No, there is no Mlema in this party. Kila mtu Yuko sawa. Kila mtu akisimama Mbowe hapa, nikisimama mimi, akisimama Lissu, akisimama Mnyika, hata kama tutaondoka watakuja wengine, kwa sababu Chadema sio mtu tena, it's over, ni taasisi. Chadema iko kwenye mitima ya Watanzania, ipo kwenye moyo nini